Hujambo mtazamaji, leo hii ningependa tujifunze kuhusu uchanganuzi wa sentensi changamano. Uchanganuzi wa sentensi changamano. Uchanganuzi wa sentensi changamano. Ana mtazamaji, ningependa tujiulize sentensi changamano ni sentensi aina gani? Katika vipindi kadhaa vilivyopita tuliangalia aina za sentensi kimuundo, tukasema kuna sentensi sahili, ambatano na changamano. Tumeweza kuangalia sentensi sahili tukachanganua katika njia zote, tukaangalia sentensi ambatano tukachanganua. Kisha leo hii nataka tuangalie sentensi changamano, tuchanganue kwa njia zote. Kwa hivyo sentensi changamano ni sentensi ambayo imeundwa kwa kishazi huru na kishazi tegemezi. Sentensi changamano ni sentensi ambayo imeundwa, kwa kishazi huru na kishazi tegemezi. Sentensi ambayo imeundwa kwa kishazi huru na kishazi tegemezi. Kwa hivyo mtazamaji, hii maana ya sentensi changamano inaturudisha nyuma ama inatukumbusha tuweze kujua sentensi changamano ambayo imeundwa kwa kishazi huru na kishazi tegemezi. Hivyo vishazi ni nini? Kwa hivyo inafaa tujue kishazi ni nini. Kwa hivyo kishazi ni sehemu ya sentensi ambayo iko na kiima na kiarifu. Sehemu ya sentensi ambayo ina kiima na kiarifu. Tulisema kiima na kiarifu, kiima ni kundi nomino, kisha kiarifu ni kundi tenzi. Hivyo basi tukishajua kishazi ni nini, kuna aina mbili za vishazi. Kuna kishazi huru na kishazi tegemezi. Mtazamaji, kishazi huru ni kishazi ambacho kinajitosheleza kimaana, ambacho kinajisimamia kimaana. Kwa hivyo aina za vishazi, kuna kishazi huru. Kishazi huru ni kishazi ambacho kinajisimamia kimaana. Kisha kuna kishazi tegemezi, ni kishazi ambacho hakijisimamii kimaana. Ni kishazi ambacho hakijisimamii kimaana. Hakijisimamii kimaana. Hivyo kwa mfano wa kishazi huru tunaweza sema mtoto analia. Mtoto analia. Hiki ni kishazi huru, kimejitosheleza kimaana. Lakini tukisema kishazi tegemezi, tukisema mtoto, kwa hivyo tukiweza sema anayelia, anayelia, tukichukua hii kuwa sentensi tuseme anayelia, itakuwa kishazi tegemezi. Anayelia. Mtazamaji, ukisema tu anayelia, hakuna ujumbe ambao utakuwa umepitishwa. Kwa hivyo haijajisimamia kimaana. Kwa hivyo tukisema mtoto anayelia ni wetu, mtoto anayelia ni wetu. Hii sentensi ni changamano. Sentensi ni changamano kwa sababu imeundwa kwa kishazi huru na kishazi tegemezi. Kishazi huru kiko wapi? Tulisema kishazi huru ni kile ambacho kinajisimamia kimaana. Tutasema mtoto ni wetu, mtoto ni wetu. Kwa hivyo mtoto ni wetu, mtoto ni wetu ni kishazi huru. Kishazi huru. Kishazi huru ni kama sentensi sahili tu, ni kishazi huru. Lakini ukisema anaelia, anaelia ni sehemu ya sentensi ambayo haijisimamii kimaana, haijitoshelezi kimaana. Kwa hivyo inategemea, inasaidia ingine kupitisha maana ama kupitisha ujumbe. Kwa hivyo haijitegemei. Ikiwa peke yake, hiyo sehemu ikiwa peke yake, maana haiwezi jitokeza kwa ukamilifu. Kwa hivyo kuonyesha kishazi tegemezi, mtazamaji, huwa tunatumia hii herufi sa, kisha tunaweka kistari hapo juu yake kuonyesha ni kishazi tegemezi, kinategemea hiki kishazi huru ili kutoa ujumbe. Kwa hivyo moja kwa moja ningependa tuangalie uchanganuzi wa sentensi changamano au upambanuzi wa sentensi changamano. Tuanze na njia ya kwanza, njia ambayo ni ya mstari au mshale. Njia ambayo ni ya mstari au mshale. Na mtazamaji, niko na maswali hapa ambayo yataweza kutusaidia kuonyesha kuchanganua sentensi. Kwa mfano, niko na sentensi hapa inasema, ndugu yangu alinunua kitabu kilichokuwa kizuri. Ndugu yangu alinunua kitabu kilichokuwa kizuri. Ndugu yangu alinunua kitabu kilichokuwa kizuri. Huu ni mfano wa swali. Sentensi ni changamano. Hii sentensi kama ni changamano, inafaa tujue kishazi huru na kishazi tegemezi kiko wapi, ni sehemu gani ya hii sentensi ambayo inategemea ingine. Kwa hivyo tukisema ndugu yangu alinunua kitabu kizuri, ndugu yangu alinunua kitabu kizuri, hiyo itakuwa sentensi sahili ama kishazi huru. Lakini tukisema kilichokuwa, ni sehemu tu ya sentensi ambayo haijabeba ujumbe kamili, yaani hatuhitaji kwa sana, lakini inasaidia tu sentensi kishazi huru kupitisha ujumbe. Kwa hivyo hii ambayo hatuhitaji sana ndio tunaita kishazi tegemezi. Kwa hivyo tukishajua hivyo, tunaanza kuainisha aina za maneno, mtazamaji. Ndugu ni nomino, yangu ni kivumishi, alinunua ni kitenzi, kitabu ni nomino, kizuri ni ndugu yangu alinunua kitabu kizuri. Kitabu kizuri ni kivumishi. Kitabu kizuri ni kivumishi cha sifa. Kwa hivyo kwa njia ya mstari, hii ni sentensi. Sentensi lazima iko na kundi nomino. Kundi nomino yake imeundwa. Kumbuka mtazamaji, penye kitenzi kinaanzia kwenda hadi mwisho ni kundi tenzi, kurudi nyuma ni kundi nomino. Kwa hivyo kundi nomino yetu iko na nomino na kivumishi, kisha kundi tenzi yetu iko na kitenzi, nomino, kishazi tegemezi ndani yake, kisha kivumishi. Hivyo utakuwa umechanganua sentensi yako kwa njia ya mstari. Na ukitaka kuchanganua kwa njia ya mshale, mshale mmoja ni hivyo tu.
Ni sawa na mstari, lakini utaweka tu hapa hii alama kuonyesha huu ni mshale. Ikiwa ni kwa njia ya mstari, unaweka mstari mmoja. Njia ya mshale, unaweka mshale. Mfano wa pili, mtazamaji, mfano wa pili. Swali la pili, niko na swali hapa. Swali linasema Kaunda aliponiona alifurahia sana. Kaunda aliponiona alifurahia sana. Kaunda aliponiona alifurahi sana. Kaunda aliponiona alifurahi sana. Kwa hivyo kishazi huru, Kaunda alifurahi sana. Kaunda alifurahi sana. Kishazi tegemezi aliponiona, kwa sababu ya kirejeshi o, kirejeshi o. Na mtazamaji, ukitaka kujua kishazi tegemezi unaangalia virejeshi vitakusaidia. Kuna o rejeshi na kuna kirejeshi amba, na pia kuna viambishi vingine kama nge ama po ambavyo hutusaidia kuonyesha vishazi tegemezi. Kwa hivyo hapa aliponiona ni kishazi tegemezi. Kwa hivyo Kaunda ni nomino, alifurahi ni kitenzi, sana ni kielezi. Kwa hivyo tuchanganue kwa njia ya mstari au mshale. Mara hii nataka tuchanganue kwa njia ya mshale. Hii ni sentensi, mshale wetu ndio huu. Kundi nomino, sentensi lazima iundwe kwa kundi nomino. Kundi nomino yetu imeanzia hapa, mahali penye kitenzi kinaanzia ndio kundi tenzi inaanzia, kisha kundi nomino yetu inaanzia hapo. Kwa hivyo kundi nomino yetu imeanzia hapa kurudi nyuma. Kwa hivyo kundi nomino imeundwa kwa nomino na kishazi tegemezi, kisha kundi tenzi imeundwa kwa kitenzi na kielezi. Hivyo mtazamaji, utakuwa umechanganua sentensi yako kwa njia ya mshale, ama pia kama ni kwa njia ya mstari utaacha ikiwa vile vile. Kwa njia ya mshale unaacha hivyo, unaonyesha kwa mshale mmoja. Kisha tuangalie njia nyingine ya kuchanganua sentensi changamano. Njia ya pili ya kuchanganua sentensi changamano. Njia ya pili ya kuchanganua sentensi changamano ni mistari. Mistari au mishale. Mistari au mishale. Ningependa nitoe swali moja hapa, swali ambalo ni la sentensi changamano. Nasema kuku aliyechinjwa jana alikuwa mtamu. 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 Hii sentensi changamano, tunaangalia kirejeshi. Kuna kirejeshi o hapa, ye, aliyechinjwa jana. Kwa hivyo hii ni sehemu ya sentensi ambayo haijitoshelezi kimaana au kupitisha ujumbe. Kwa hivyo hiki ni kishazi tegemezi. Kishazi huru ni kuku alikuwa mtamu. Kwa hivyo tukichanganua, tukiainisha aina za maneno, kuku ni nomino, alikuwa ni kitenzi, mtamu ni kivumishi, alikuwa mtamu. Kwa hivyo tuchanganue kwa njia ya mistari. Sentensi lazima iko na kundi nomino na kundi tenzi. Kisha kundi nomino yetu tukishamtoka kwa sentensi tunaenda kwa kundi nomino. Kundi nomino imeundwa kwa sababu kitenzi kinaanzia hapa hadi mwisho, kundi tenzi iko hapa, kurudi nyuma itakuwa kundi nomino. Kwa hivyo kundi nomino yetu imeundwa kwa nomino na kishazi tegemezi. Kwa hivyo kishazi tegemezi kiko ndani ya kundi nomino. Nomino ni kuku, kisha kishazi tegemezi ni aliyechinjwa jana. Aliyechinjwa jana, aliyechinjwa jana. Kisha tunakuja kwa kundi tenzi. Kundi tenzi yetu imeundwa na kitenzi na kivumishi. Kwa hivyo kitenzi ni alikuwa, kisha kivumishi ni mtamu, alikuwa mtamu. Kwa hivyo hata ukisoma sentensi itakuwa imekamilika. Kuku aliyechinjwa jana alikuwa mtamu. Kishazi tegemezi kiko hapo mtazamaji. Na ikiwa sentensi utaambiwa uchanganue kwa njia ya mishale, bila shaka utatumia mishale, mishale, mishale. Bila shaka utatumia mishale. Mfano wa pili mtazamaji, mfano wa pili, mfano wa pili wa kuchanganua kwa njia ya mishale. Swali lingine linasema gari ambalo lilinunuliwa jana litauzwa Disemba. Gari ambalo lilinunuliwa jana litauzwa Disemba. Gari ambalo lilinunuliwa jana litauzwa Disemba. Bila shaka ni sentensi changamano kwa sababu sentensi iko na kirejeshi amba. Kumbuka nilisema kishazi tegemezi mara nyingi huundwa kwa virejeshi, kirejeshi o kwa wingi, ye ni kwa umoja kama unarejelea mtu. Kisha kuna kirejeshi pia amba. Kwa hivyo gari ambalo lilinunua jana litauzwa Disemba. Tujue kishazi huru na tegemezi kiko wapi. Kwa hivyo gari litauzwa Disemba, gari litauzwa Disemba ni kishazi huru. Hata hiyo sentensi mtazamaji ukiweza isoma inaleta maana ama inatoa dhana kamili. Gari litauzwa Disemba. Lakini ukisema ambalo lilinunuliwa jana ni sehemu ambayo haijitoshelezi kiujumbe. Kwa hivyo hiki ni kishazi tegemezi. Tukishajua hivyo, tunaainisha aina za maneno kwa kishazi huru. Gari ni nomino, litauzwa ni kitenzi, Disemba ni kielezi cha wakati, wakati ambapo gari litauzwa. Kwa hivyo mara hii tunachanganua kwa njia ya mishale. Hii ni sentensi. Mshale wetu wa kwanza lazima iko na kundi nomino na kundi tenzi. Kisha kundi nomino imeundwa kwa kundi nomino yetu tulisema mahali kitenzi kinaanzia hadi mwisho ni kundi tenzi, kurudi nyuma ni kundi nomino. Kwa hivyo kundi nomino yetu imeundwa kwa nomino pamoja na kishazi tegemezi. Kisha nomino yetu ni gari, nomino yetu ni gari. Kishazi tegemezi ni ambalo, kishazi tegemezi ni ambalo lilinunuliwa, ambalo lilinunuliwa jana, ambalo lilinunuliwa jana. Kisha tunaenda kwa kundi tenzi. Kundi tenzi imeundwa kwa kitenzi na kielezi. Kitenzi chetu ni litauzwa, litauzwa. Kielezi ni Disemba, kielezi cha wakati Disemba. Kwa hivyo mtazamaji, ni rahisi namna unavyoona, ni rahisi namna unavyoona. Gari ambalo lilinunuliwa jana litauzwa Disemba. Tusonge katika hatua ya tatu, tuangalie njia ya matawi. Njia ya matawi, kuchanganua sentensi changamano kwa njia ya matawi. Changanua sentensi changamano kwa njia ya matawi. Tatu, uchanganuzi wa sentensi changamano kwa njia ya matawi. Mfano wa sentensi au mfano wa swali, mfano wa swali ya kuchanganua kwa njia ya matawi, tunaweza sema kuku aliyechinjwa jana alikuwa mtamu. Tunarudia tu hizo sentensi. Kuku aliyechinjwa jana alikuwa mtamu. Kuku aliyechinjwa Jana alikuwa mtamu. Kwa hivyo hili ni swali ambalo tumefanya kwa njia ya mstari au mistari, lakini nataka turudie kwa njia ya matawi. Kwa hivyo tulisema aliyechinjwa jana ni kishazi tegemezi, kisha kuku ni nomino, alikuwa ni kitenzi, mtamu ni kivumishi. Kwa hivyo kwa njia ya matawi tutaanza hivi, mtazamaji. Hii ni sentensi. Sentensi yetu iko na kundi nomino, kisha iko na kundi tenzi. Njia ya matawi. Kundi nomino yetu imeundwa kwa nomino, kisha ikaundwa kwa kishazi tegemezi. Kishazi tegemezi kiko ndani ya kundi nomino. Kisha kundi tenzi imeundwa kwa kitenzi na kivumishi. Kwa hivyo tukishamaliza hivyo, kazi ni rahisi. Nomino ni kuku, kishazi tegemezi, kwa sababu ni maneno mawili utatumia pembe tatu kuonyesha ni haya maneno, kisha useme aliyechinjwa jana, aliyechinjwa jana. Lazima uhakikishe imefunika hayo maneno yote. Aliyechinjwa jana, kisha kitenzi alikuwa, alikuwa, kivumishi ni mtamu. Kwa hivyo kuku aliyechinjwa jana alikuwa mtamu. Kuku aliyechinjwa jana alikuwa mtamu. Swali lingine mtazamaji, swali la pili. Swali la pili kwa njia ya matawi. Swali la pili kwa njia ya matawi. Tutatumia gari ambalo lilinunuliwa jana litauzwa Disemba. Gari ambalo lilinunuliwa jana litauzwa Disemba. Litauzwa Disemba. Kwa hivyo ambalo lilinunuliwa jana ni kishazi tegemezi, Disemba ni kielezi, litauzwa ni kitenzi, gari ni nomino. Kwa hivyo ukichanganua hii sentensi kwa njia ya matawi itakuwa hivi. Sentensi lazima iko na kundi nomino, kisha iko na kundi tenzi. Kundi nomino yetu, kundi tenzi inaanzia hapa, kisha kurudi nyuma ni kundi nomino. Kundi nomino yetu imeundwa kwa nomino, kisha kishazi tegemezi kiko ndani ya kundi nomino. Kisha kundi tenzi yetu imeundwa kwa kitenzi kisha na kielezi. Kwa hivyo tukishafanya hivyo, tunaanza kuandika hayo maneno hapa. Hapa ni gari, nomino, kishazi tegemezi kiko na maneno matatu. Kwa hivyo pembe tatu yetu lazima ikue pana. Kwa hivyo itakuwa ambalo lilinunuliwa jana, kitenzi ni litauzwa, litauzwa, kielezi ni Disemba, Disemba. Kwa hivyo itakuwa hivyo, gari ambalo lilinunuliwa jana litauzwa Disemba. Kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada ila ni kukuambia tu uwe makini wakati unachanganua hizi sentensi kwa njia mbalimbali. Kama ni sentensi sahili, jua namna ya kuchanganua. Kama ni sentensi ambatano, hakikisha kuna kiunganishi. Kama ni sentensi changamano, hakikisha unatambua kishazi tegemezi kiko wapi. Kisha kazi ya uchanganuzi itakuwa rahisi. Kazi ya uchanganuzi katika mitihani ya kitaifa KCSE huwa ni swali ambalo huwa halikosi. Kwa hivyo natarajia ewe msomi uweze kung'amua somo hili, uweze kufanya majaribio mara kadha wa kadha, ndiposa uweze kushika hili somo vizuri. Asante sana kwa kunisikiliza au kwa kunitazama na kutakia.